Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania ambapo inamaanisha aliyepo. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ikimaanisha anayeokoa. Bahashem tena ni kwa jina la Lakaha Kadashi ni jina la Roho Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunasema Holy Spirit. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo ni mnaowaita Maniga, Wahindi wekundu na Malatinos, ambao ni kizazi cha wale watu ambao walienda utumwani miaka 400 na 500 iliyopita. Unaona? Na hiyo ilikuwa ni kwa madhumuni ya kutimiza kitu tunachokiita laana za sheria, au kwa Kiingereza tunasema the curses of the law. Kwa hiyo ujumbe wetu unahusiana na toba, kwamba utubu, kwa maana siku za mwisho zimekaribia. Na kuna watu wanasema kwamba siku za mwisho wamekuwa mkiongea kuhusiana na siku za mwisho toka kipindi cha mitume na manabii mpaka leo hii, lakini ona tunaishi. Kuna watu wa hivyo nasema ona tunaishi na tuko vizuri tu. Siku za mwisho zinatoka wapi? Toka babu zetu na babu zetu na babu zetu wamekuwa wakiongea story zile zile. Lakini leo hii tupo kukuambia siku za mwisho zimefika na zimefika kweli. Na kitu ambacho kinatufanya tuseme hivi ni nabii. Zamani hizo watu walikuwa wanaongea siku za mwisho zimefika, siku za mwisho zimefika, walikuwa wakiongea kwa hisia. Sasa hivi tunaongea kwa evidence, na hizo evidence, na hilo neno evidence linamaanisha ni, tunasema ni ushahidi, na huo ushahidi ni unabii. Unabii wa kwanza ni alama ya mnyama kufanywa kuwa kitu cha lazima, ambapo alama ya mnyama ni hiyo tunaita ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, ambayo hizi siku za mwisho unaona nchi kama Sweden, karibuni nchi yote sasa wanatumia hiyo RFID microchip, ambayo ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele katika vitu mbalimbali, katika masuala ya kibiashara, masuala ya kibenki, masuala ya kiafya. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo tunasema nini, ndo trend iliyopo mjini, ndo fashion iliyopo mjini. Fashion ambayo imekuja kwa namna tunaita kwa Kiingereza the beast system, au tunasema ni system ya mnyama, yule mnyama wa nne ambayo inawakilisha wanaojiita wazungu, au jina lao la kibiblia tunawaita Esau Edom. Kwa hicho ni moja kati ya vitu vingi ambavyo vinatufanya tujue kwamba ule mwisho umekaribia. Kitu cha pili ni hii injili inahubiriwa katika pande kuu za dunia. Zamani walikuwa wanasema ni Ukristo, yoyote utakayeamini injili, hiyo ndio injili inahubiriwa katika pande kuu za dunia. Lakini mimi nakwambia injili ni kwa makabila 12 ya Israeli tu. Na ndivyo unavyotuona sasa hivi. Sisi hatupatikani makanisani, hatupatikani huko Roma, kanisa Katoliki, hatupatikani makanisa ya Kiprotestanti au ya Kilokole au ya Kiadventist wa Sabato. Sisi tupo kwenye njia panda kama unavyoona hapa. Unaona? Tupo njia panda, tunaihubiri injili kwa makabila 12 ya Israeli, kwa sababu Biblia inakwambia Mungu hakai katika nyumba zilizojengwa na mikono ya watu. Hiyo ipo katika Matendo ya Mitume 7 kama sijakosea. Unaona? Kwa hiyo tupo nje hapa kujenga nyumba ya Daudi, ambayo nyumba ya Daudi inahusisha 12,000 kutoka katika makabila 12 ya Israeli, inakamilisha watu 144,000 walioandikwa katika Ufunuo wa Yohana 7. Unaona, hata ukirudi kipindi cha mitume na manabii, wakati wanahubiri mwisho umefika, mwisho umefika, ukienda kusoma kwa Wathesalonike wa pili 2, Paulo anakuambia ule mwisho hautakuja mpaka yule mkengeufu atakapofunuliwa. Na yule mkengeufu ni nani? Esau Edom. Kwamba huo ndio uzao wa nyoka.
au uzao wa waovu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 58 unaambiwa waovu wametengwa kutoka wasio haki au waovu wametengwa kutoka tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo kuna taifa la watu ambao kwenye Biblia tunawaita Esau Edom, ambao kwa leo wanajiita wazungu. Unaona, hao ndio walitengwa toka tumboni mwa mama au toka misingi ya dunia inaanza. Kuna watu, taifa la watu lilitengwa wao hapa duniani kuja kufanya uovu, na ndio unaona wamediriki mpaka kuwachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani. Wamediriki kuwafanya kuwa vijakazi vyao. Kwa mfano kama Tanzania hapa sasa hivi, hata ukiwa na madini, ukiwa na gesi, ukiwa na rasilimali hazikusaidii kitu. Kwa nini? Kwa sababu bado tupo chini ya utawala wa Esau Edom. Hiyo inapatikana katika kitabu cha Ayubu ya 9 mstari wa 24, anakuambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Unaona? Anakuambia dunia imepewa mikononi mwa waovu. Ngoja twende Zaburi 9:24, anakuambia the earth is given to the hand of the wicked, kwamba dunia imewekwa mikononi mwa waovu. Anakuambia he covers the face of the judge therefore if not where and who is. Kwa hiyo Biblia inakwambia ni nani huyo mwovu na yuko wapi. Sio tu ni nani huyo mwovu, ni nani huyo mwovu na yuko wapi. Wakaweka question mark. Kwa hiyo hili ni swali, kuweka alama ya kuuliza question mark. Kwa hiyo hili ni swali kwako. Dunia imepewa mikononi mwa waovu. Je, hawa waovu ni kina nani? Nadhani hili swali linajulikana, waovu ni kina nani hapa duniani. Mtu ambaye anakuja anakuambia ili sisi tukupe msaada, lazima upitishe sheria za ushoga, lazima upitishe sheria za nini, watu wabadilishe jinsia, wanawake wa wanawake waoane, watu wapewe uhuru wa kufanya mambo ambayo hayastahili, kitu kama demokrasia. Watu wanatumia mwamvuli wa demokrasia kuwa wezi. Mnabadilisha kiongozi huyu, mnaweka kiongozi yule, mnaweka kiongozi yule, lakini bado mambo ni yale yale. Unaona ni nani ambaye anayapusha haya mambo? Ni anayejiita mzungu au Esau Edom. Kwa hiyo na huyu mkengeufu ambaye ndio tunaenda kwa hilo neno mpinga Kristo. Biblia inakwambia mpinga Kristo sio mmoja, wapinga Kristo ni wengi. Kwa nyinyi huko nje mnaosubiria mpinga Kristo sijui aje kutawala dunia, mpinga Kristo kashakuja toka kipindi Rumi inatawala, mpinga Kristo alikuwepo ambaye ni Esau Edom. Sio Rumi tu, unapoenda kwenye utawala wa Ugiriki Rumi, mpaka sasa hivi tupo kwenye Rumi mpya, ambayo hii Rumi mpya kichwa chake ni Marekani. Unaona? Marekani anasharabu mambo yote ambayo yalikuwa yanatokea Rumi. Unaona? Kwa hiyo hii ni Rumi mpya. Ndio maana Biblia inakwambia yule mnyama alipata jeraha na hilo jeraha likapona. Unaona, akaweza kuishi tena. Akaweza kuishije? Akaweza kuishi tena kupitia huu mfumo wa mnyama ambao unajumuisha NATO na mataifa ya Ulaya au Umoja wa Ulaya tunaita EU, ambao kichwa cha NATO ni Marekani. Kwa hiyo Marekani anafanyaje? Wazungu wanasema ana mira. Ni sawa na wewe unavyojiangalia kwenye kioo unajiona Marekani. Kwa hiyo analeta ile nini tuseme ile sura ya Rumi ya zamani. Unaona? Kwa hiyo yule muovu kashafunuliwa ambaye ndio mpinga Kristo. Taifa la watu, watoto wa Esau. Hiyo unaenda kwenye ile vita kati ya Yakobo na Esau toka wakiwa tumboni. Kwa hiyo hao ndio wapingamizi wetu toka tukiwa tumboni, na hiyo ni swala la kiroho zaidi. Mpaka sasa hivi tumekuja, kila Yakobo amekuwa taifa na Esau amekuwa taifa, bado wao ni wapingamizi wetu. Na ukienda kusoma kwenye Biblia, wana wa Israeli Biblia inawaita ni mamasihi wateule. Hilo neno masihi linamaanisha mteule, wakiongozwa na Yesu. Yesu Masihi, na wana wa Israeli pia ni mamasihi. Yesu ni, unaweza kusema Yesu ni masihi mkubwa, wana wa Israeli ni masihi wadogo wadogo, wateule. Kwa hiyo Yesu ni mteule kati ya wateule, kwa sababu wana wa Israeli ni wateule, Yesu ni mteule kati ya wateule. Na ni nani aliye kinyume na taifa la Israeli? Mataifa yote yapo kinyume na taifa la Israeli, lakini aliyepo katika mstari wa mbele ni Esau. Mataifa yote yanaongozwa na Esau kwa sasa hivi kwenda kinyume na wana wa Israeli. Ndio maana huu mfumo wote hapa duniani, hii serikali ya kidunia imetengenezwa iwe kinyume na wana wa Israeli, kwa sababu hakuna nchi hata moja ambayo inakwambia usile nguruwe, usile hiki, usile kile. Unaona? Na Ukisoma Biblia vizuri, wana wa Israeli huwa wanakosa nguvu ya kujitetea kwa maadui yao wanapoanza kukiuka sheria, kwa sababu ukikiuka sheria unapata kitu tunaita dhambi, na maana ya dhambi ni kukiuka sheria, au kwa Kiingereza tunasema transgression of the law. Unaona, unapokiuka sheria unapata dhambi, unapopata dhambi unapata mauti. Unapopata mauti kuna mauti za aina mbili, mauti ya kiroho. Kwa hiyo sasa hivi wana wa Israeli tunapitia kitu tunaita mauti ya kiroho. Ndio maana tulifika sehemu tukashindwa kujijua sisi ni wakina nani. Na ukienda kwenye kitabu cha Ezekieli ya 37, bonde la mifupa mikavu, na ile bonde la mifupa mikavu ilikuwa ikiongelea Marekani. Unaona? Kwa sababu ile wazungu wanaita the new world. Na ukienda ukatazama kwenye jiografia ile the new world ambao ni Amerika ya Kusini na Kaskazini, wanaita ile ni the lowland. Ardhi iliyo ulinganisha na sehemu zingine duniani, ile ni ardhi iliyoko chini, ni kama vile bonde. Unaona, hilo ndio bonde la mifupa mikavu ambapo wana wa Israeli walipopelekwa kutumikia kule utumwa, wakajisahau wao ni kina nani kwa sababu ya ule ugumu wa utumwa, au kwa Kiingereza tunasema chattel slavery au bondage. Unaona? Kwa hiyo tunaenda sasa kusoma Mathayo ya 24 kwa sababu kila mtu amekuwa akisoma Mathayo ya 24. Kabla ya Mathayo ya 24, ngoja tuende kwenye kitabu cha Petro wa pili 3. Unaona? Petro wa pili 3 tukaangalie, kwa sababu watu wamekuwa wakisema toka baba zetu, babu zetu na babu zetu na babu zetu wamekuwa wakiongelea kuhusiana na huu mwisho. Kwa hiyo nimekupa vitu muhimu vitatu. Kitu kingine cha nne ambacho tunaweza kuongelea ni vita ya tatu ya dunia ambayo imekaribia sana. Mwisho usingeweza kuja miaka 2000 iliyopita kwa sababu tulikuwa hata hatujaweza kutengeneza teknolojia ya mabomu ya nyuklia. Achilia mbali teknolojia ya mabomu ya nyuklia, hatujaweza hata kugundua umeme. Na unaambiwa ule mwisho utakuja kwa njia ya tunaita thermonuclear war au vita ya tatu ya dunia ambayo itapiganwa kwa njia ya nyuklia. Kwa hiyo ukienda miaka iliyopita kule, mazingira yalikuwa haya support mwisho. Unaona? Mazingira yalikuwa haya support mwisho. Unaona? Mazingira yalikuwa haya support mwisho. Unaona? Mazingira yalikuwa haya support ule mwisho kuja, lakini sasa hivi mazingira yote hapo, alama ya mnyama, miundombinu ya alama ya mnyama yote iko hapa. Kwa mfano ukienda kwenye kununua, labda ukienda supermarket, wanakuambia scan ile, una scan ile QR code. Ile QR code ambayo kwa sasa hivi hapa sina hiyo QR code. Unaona? Kuna kitu kinaitwa QR code. Inakuwaje? Sijajua, sijui nikuonyeshe. Ngoja nichukue nini? QR code. Una scan tu. Unaona? Unaona hii hapa. Hiyo ndo QR code. Ukienda supermarket hapo unakuwa na application, unakuwa na application fulani unakafungua, una scan tu. Unaweza kulipa kutoka kutoka benki kwenda kwa yule mtu ambaye unanunua, kama ni supermarket au nini. Kwenye maduka ya kawaida hiyo bado miundombinu bado haijafika, lakini itafika muda si mrefu. Na sasa hivi wamekuja tena wanakuambia kwamba sasa hivi ukienda kuchukua chanjo ya corona ambayo ndo agenda, ndio maana kulikuwa kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea wakati huu ugonjwa ulipokuja ukawa mbele za watu. Kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea, hususan watu walikuwa wanaona movie ambazo zimetengenezwa mbali. Kuta movie nyingine imetengenezwa kabla hata ya mwaka 2000 ikiongelea corona, mavitabu yameandikwa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa. Ndio maana unaambiwa hapa duniani kuna watu ambao wamezaliwa Ili kupika, yani kazi yao wao ni kupika maovu. Na mtu unaweza kujiuliza sasa, kwa nini Mungu anawaacha? Mungu ndio amewafanya wao wawe hivyo. Mungu aliwaumba hivyo. Unaona? Ili kuwepo na balance kati ya uovu na nani na utaua. Unaona? Unapomuongelea shetani, kwa sababu hawa watu kama vile taifa la Israeli, mkubwa wetu ni Yahawa Shai ambaye mnamuita Jesus, alafu juu yake kuna baba yake ambaye anaitwa Yahawa ambaye mnamuita Mungu. Unaona jina lake anaitwa Yahawa. Na huku upande wa kushoto kuna Esau, huku kuna wana wa Israeli, huku kuna Esau ambao wanajiita wazungu. Baba yao pale juu ni nani? Shetani au Lucifer. Na unapoenda kuangalia hilo neno Lucifer, kwa sababu wao baba yao ni Lucifer na wao pia ni malucifer. Kama vile Yesu alivyomasihi na wana wa Israeli ni masihi wadogo. Na huku upande wa kushoto kuna Lucifer, afu kuna hawa marusiferiani wadogo. Unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 14 unaambiwa ni nyota ya asubuhi. Unaona? Alijiinua akakaa upande wa kaskazini. Watu wengi wanasema kwamba hapo ilikuwa inaongelea, unaona shetani alipigana na Mungu mbinguni. Alitaka kujiinua juu ya kiti cha enzi cha Mungu. Amna, hapo ilikuwa inaongelea taifa linaloitwa watoto wa Esau. Wanachokifanya sasa hivi, kwa mfano labda na hizi chanjo zao zinaitwa messenger RNA. Messenger RNA hiyo ipo kwenye vinasaba vyako. Kwa hiyo unapochukua hii chanjo, hii chanjo inakutengeneza upya tofauti na Mungu alivyokuumba. Unaona? Kwa hiyo badala ya wewe Mungu, mwili wako kuunganishwa na Mungu. Unaona, kwa sababu sisi miili yetu sisi wanadamu tupo kiroho zaidi tofauti na wanyama, tumeunganishwa na Mungu, tuna kale ka connection na Mungu. Kwa hiyo yeye Esau akasema, mimi nitamfanya mwanadamu kama mimi ninavyoona. Kwa hiyo hapo hapo si unajigeuza Mungu ukisema kwamba Mungu alivyomuumba mwanadamu si sahihi. Mimi nitakuja na teknolojia zangu nitamtengeneza ili awe perfect zaidi, awe sahihi zaidi. Ndio maana Esau akaja na nini? Akaja na teknolojia, kwa mfano kompyuta ndogo yenye ukubwa punje ya mchele wakikuunganisha, ambayo itawekwa kwenye mkono wako wa kuume au kushoto au kwenye paji la uso. Ehe. Mfano mzuri ni Elon Musk. Tutaona hizi taarifa zote, kwa sababu kuna watu wanaweza kadhani kwamba huyu jamaa amekuja kupika data hapa. Tutaona hizi taarifa zote afu tutaziunganisha na Biblia ili uweze kujua kwa nini tunakwambia ule mwisho umekuja, na huu sio muda wa kucheka, huu sio muda wa kuanza kuzomea, huu sio muda wa kuanza kuwekeza kwenye mambo mbalimbali yasiyokuwa na msingi, kwa sababu mwisho unaweza ukaja siku yoyote kuanzia sasa hivi. Kwa mfano kampuni ya Elon Musk, nadhani Elon Musk watu wengi wanamjua, kwa sio mjua Elon Musk ni tajiri mmoja wa Marekani ambaye anahusika na teknolojia, na teknolojia ambayo ameanza kuitengeneza sijui ni toka 2000 kama sikosei na 16, 15, 16, hiyo miaka hapo 14, 15, 16. Unaona, ambapo amekuja na kitu tunaita Neuralink. Neuro, ile neuro ni ubongo, link ni muunganiko. Kwa hiyo ile kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele itaweza kuunganishwa na ubongo wako. Unaona? Tufanye kwa mfano, wewe miguu yako haina nguvu, hauwezi kutembea, labda wewe ni kilema wa miguu miwili, umekaa tu. Tatizo haliko kwenye miguu, tatizo lipo kwenye ubongo. Ile sehemu ya ubongo ambayo inafanya miguu yako ifanye kazi, inafanya miguu yako iwe na nyama, ijenge nyama, ipo kwenye ubongo. Ndio maana unaambiwaga injini ya mwili ni ubongo, sio moyo. Injini ya mwili ni ubongo. Hata moyo unapiga kulingana na ubongo unavyotaka. Ubongo ukiharibika na moyo unaharibika. Unaona? Kwa hiyo yeye huyu jamaa anaitwa Elon Musk akaja na teknolojia akasema, ha, kwa sababu mtu ukiwa kilema tatizo ni kwenye ubongo. Kwa hiyo tunatengeneza kompyuta ndogo, ile sehemu ya ubongo iliyoharibika tunaweka kitu tulichokitengeneza sisi, tunaweka ile sehemu ili kuziba. Kwa mfano labda sehemu ya ubongo ambayo, kwa mfano labda tufanye mtu mwenye kisukari. Mtu mwenye kisukari pia wewe hauzalishi ile homoni ya insulini ili iweze kumeng'enya chakula kwa sababu ya ubongo wako. Kwa hiyo sisi tunakuwekea ubongo wa bandia, ubongo wa kutengeneza ile sehemu ya ubongo iliyoharibika ambayo inahusika na mambo ya kutoa ile nini kongosho. Au wanasema kwamba ni homoni zinazotoka kwenye kongosho yako ili uweze kumeng'enya chakula, uweze kumeng'enya wanga.
Kwa sababu usipoweza kumeng'enya wanga ni unapata sukari imepanda, kwa sababu wanga ni sukari ile. Kwa hiyo ile sehemu ya ubongo wanaweza kuiwekea ka kompyuta, ka teknolojia pale, ndio kanaitwa Neuralink. Hiyo teknolojia itaanza kufanya kazi mwaka kesho. Sasa niambie, kwa hatuishi mwisho? Tunaishi mwisho. Tunaishi ule mwisho umefika hapo. Unaona, tunaishi ule mwisho umefika. Unaona? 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 Kwa hiyo hiyo nilikuwa naongelea ni QR code. Hiyo QR code sasa, hizi information zote, kwa mfano ukiweza kuscan hii kwenye QR code sehemu wamekuwekea mashine, unascan pale T, kama unavyoona kwenye movie T, unalipa. Hiyo itahamia kwenye mkono wako, na hiyo teknolojia hii ndio miundombinu yenyewe. Wameanza kutengeneza hii miundombinu kabla hata ya mwaka 2000. Wameandika mavitabu na research wamefanya. Wameanza kwanza kufanya kwa wanyama. Hata huyo jamaa anakuambia ni huyo Elon Musk mwaka jana ukienda kuingia YouTube kaandika Elon Musk na Neuralink. Mwaka jana alifanya majaribio kwa nyani na nguruwe. Nyani akawa anaweza kucheza game kama wewe unavyocheza game, na nyani anaweza kucheza game. Baadaye huko nyani wataweza kucheza game la FIFA. Unaona? Kama wewe unavyocheza FIFA unaweza ukafungwa na nyani siku zinazokuja, kwa sababu nyani wamemwekea ubongo wa bandia. Ndio hiyo sasa utawekewa alama ya mnyama kwenye paji la uso au kwenye mkono. Nchi kama Sweden wameshaanza. Unaona? Na nchi nyingine nyingine. Ndio maana unaona sasa hivi tunaenda kwenye haya mavitu yanaitwa cryptocurrency. Cryptocurrency au pesa za kidigitali zimekuwa mainstream. Tunaenda kwenye mambo ya nini? Biometric data. Kitambulisho chako cha taifa kinakuwa cha kidigitali. Ukienda tu ukaweka mikono yako pale, wanajua wewe ni fulani, sura yako inakuja pale. Unaona? Hizo ndio tunaita biometric data. Baada ya hapo kutakuja kitu kinaitwa credit score, ambapo ndio unaambiwa huwezi kununua wala kuuza kwa sababu taarifa zako watakuwa nazo wote serikalini. Na wewe ukikataa kuenenda na matakwa ya hii dunia au huu mfumo wa mnyama unaokuja, baadaye huko hautatumia bima ya afya ya karatasi, unaenda na karatasi kwa sababu wanakuambia kuna ubadhirifu mwingi unafanyika. Kwa hiyo tunaenda digitali, kila kitu, fedha nini digitali. Kwa hiyo wewe huko baadaye hawatahitaji hata kuwa na magereza, watakuwa na kitu kinaita credit score system. Unaona? Huko baadaye hawatahitaji magereza, hawatakuwa na maana kwa sababu wana kuscore. Yaani kuscore ni kama vile unavyoona kwenye mpira, tumescore, wanakuscore, wanakupa credit, ndio maana inaitwa credit card score. Wewe umeiba, hawana shida na wewe kukupeleka jela, wanakukatia tu kule asilimia zako. Asilimia zilikuwa 100 kabla au, tumeanza wote tuna 100. Ukiiba labda kosa la wizi, unakatwa asilimia fulani na unapewa huduma za serikali zinatolewa kulingana na asilimia zako. Ukiwa na asilimia ndogo unapata kidogo, ukiwa na asilimia nyingi unapata vizuri. Kwa hiyo unaishi vizuri. Hapo ndipo unakuja sasa kwenye swala la kununua wala kuuza. Hautaweza kununua wala kuuza usipokuwa na ile alama ya mnyama. Ndio maana nikaanza kukuambia watu wanasubiria kwamba mpinga Kristo itakuja kutawala ndio litafanya haya mambo. Mpinga Kristo ni taifa la watu. Haya mambo yote yanafanywa na watu wa kina nani? Watoto wa Esau au wanaitwa wazungu. Watu wakubwa ambao wamekaa wanatawala dunia nyuma ya pazia. Umeambiwa dunia imepewa mikononi mwa waovu. Watu ambao wanamcontrol mpaka rais wa Marekani. Ndio maana ukienda kuangalia marais kama kina Kennedy waliuawa kwa sababu Kennedy alikuwa anakuja anasema ukiangalia ile kabla Kennedy hajauawa aliongea alitoa nini tunaita speech. Alikuwa analihutubia taifa la Marekani, akaanza kuongelea haya mambo ya serikali moja ya dunia, kuwa na dini moja. Wanasema kama kuwa na dini moja inaitwa the New World Order, kuwa na dini moja, kuwa na serikali moja, kuwa na mfumo mmoja wa kifedha. Na huo mfumo mmoja wa kifedha utakuwa ndani ya hiyo kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao tunaita RFID microchip, ambao kirefu chake ni radio frequency identification card. Taarifa zako zitakuwa zote humo. Huyo ndo tunaenda kwamba unaposema serikali moja haimaanishi kwamba hii kutakuwa na serikali makao yake makuu yatakuwa labda tuseme Uingereza. Serikali moja kimfumo, anatengeneza mfumo ambao wewe hauwezi kuishi bila huo mfumo. Ndio maana sasa hivi imefika sehemu watu hawawezi kuishi bila simu, imefika sehemu watu hawawezi kuishi bila vitu fulani, imefika sehemu watu hawawezi kuishi bila bima za afya, imefika sehemu watu hawawezi kuishi bila magari, ukienda sehemu kama Marekani. Kwa hiyo huu mfumo walikuwa wanautengeneza kidogo kidogo, itafika sehemu hautaweza kuishi bila vitu fulani ambavyo wanaviandaa kule. Imefika sehemu hauwezi kuishi bila pesa za makaratasi.
Zamani tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa barter trade. Mimi nikiwa na kuku wawili nataka mbuzi ambaye ana thamani ya hao kuku wawili, mbuzi wana ukubwa tofauti. Kwa hiyo ndio ilikuwa barter trade. Kipindi hicho mtu ulikuwa hauwezi kuanzisha serikali ya dunia kwa sababu watu walikuwa tunafanya biashara sisi kama sisi. Sasa hivi kila kitu wamekicentralize, kila kitu kinapita kwenye mifumo fulani. Kwa hiyo hii ilikuwa ni maandalizi ya serikali, serikali moja, dini moja toka zamani. Unaona sasa hivi hawa Wakatoliki wanaungana na nani? Wanaungana na Waprotestanti, wanaungana na Waislamu. Makao makuu yao yapo huko wapi? Yapo Dubai kama sijakosea. Wanajenga makao makuu yao. Kwa hiyo hili serikali dunia, serikali moja inakuja. Ndio maana mtu anaweza kujiuliza sasa, tutajuaje ule mwisho umekaribia? Ule mwisho ndo huu, ndo tunakuonyesha sasa. Yule mkengeufu kafunuliwa ni nani? Esau Edom, au wanajiita wazungu. Kwa sababu wazungu walikuwa wanatumilia mwamvuli wa weupe. Hilo neno weupe lilikuwa linafanya ni watu wasiokuwa na mawaa. Lakini ukikaa ukafikiria, kwa mfano ukienda utumwani, yule jamaa anaitwa Leopold II. Leopold II ambaye alitawala Kongo kipindi cha utumwa, aliua wa Kongo zaidi ya milioni 15. Na wale jamaa sijui ni Wajerumani waliotawala Southern Rhodesia na Northern Rhodesia ambao ni Zimbabwe kwa sasa hivi, Zimbabwe na Namibia huko, waliua zaidi ya watu milioni 50. Hao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo huyo ndio Esau Edom. Ukienda tena na kule yule nani anaitwa Christopher Columbus alipoenda kwenye dunia mpya. Christopher Columbus alipoenda kwenye dunia mpya aliwakuta wale Wahindi wekundu ambao nimekwambia wana wa Israeli ni maniga, ambao ni sisi tulioko huku tunaita Wabantu, Wahindi wekundu ambao ni manativu wa kule Marekani, wale watu ambao wazungu walienda wakawakuta kule. Unaona? Afu kuna Malatinos, watu wa Puerto Rico, hao ni wana wa Israeli. Kwa hiyo wazungu walipoenda kwenye ile dunia mpya, walipofika kule waliua watu, wameuawa Wahindi wekundu wengi sana. Ilifika sehemu mpaka walitaka kuisha. Esau aliua ile sehemu zote wazungu wanapokaa kwenye ile dunia mpya, Marekani, sijui Canada, sijui Mexico wapi, walipo wazungu wote, Cuba wapi, mpaka kuja Argentina, hiyo nchi yote wameipata kwa kuua, kwa kumwaga damu. Kwa hiyo ukianza kuongelea, unajua unapoanza kumuongelea yule mkengeufu au tunasema yule anayeitwa nani, yule anayeitwa nani, mzalimu au anaitwa yule muovu kwenye Biblia, au yule tunasema jambazi kuu kwa sababu hapa duniani hii tunayoishi ni movie. Unaona, hii ni sawa na movie. Ukitaka uelewe vizuri nini kinaendelea hapa duniani, chukulia mfano wa movie. Kuna upande wa jambazi kuu, kuna upande wa nani, wa Sterling, ambapo kwa hii sasa hivi wana wa Israeli ndio Sterling, kwa sababu mwisho wa siku sisi ndio tutashinda kwenye hii vita. Hii vita ni ya kiroho na kimwili pia. Swala la sisi kwenda utumwani, hiyo ilikuwa ni swala la kiroho na kimwili pia. Unaona? Tulianza kuwa watumwa rohoni, baadaye ule utumwa ukaja mwilini kabisa. Tulianzaje kuwa watumwa rohoni? Tuliacha kumwabudu Mungu wa kweli. Alifika sehemu mpaka wana wa Israeli wakasema, huyu ni Mungu wa mbinguni, Yahaba Hashem Shai, sio yeye aliyetutoa utumwani. Aliyetutoa utumwani ni Baali. Hilo ni swala la kiroho. Mungu alivyoona hivyo akatutupilia mbali, tukawa watumwa hapa duniani. Kwa hiyo ni swala la kiroho na swala la kimwili. Unaona? Kwa hiyo kuna sehemu ya Sterling afu kuna sehemu ya jambazi kuu. Jambazi kuu ndo Esau. Lakini movie, unaona kwenye upande wa movie unaona kuna swala upande wa jambazi kuu, kuna upande wa Sterling. Lakini aliyeko juu ya wote wale ni nani? Director wa movie. Director wa movie ana direct upande wa jambazi kuu, ana direct upande wa Sterling. Yeye ndio anaamua movie iweje kwa upande zote mbili. Wewe jambazi kuu utapiga risasi 5 au nani? Kwa hiyo yule director wa hii movie, haya maisha yote hapa duniani, kila kitu kinachotembea hapa, awe shetani, kwa sababu shetani ndio yuko upande wa jambazi kuu, ambaye jambazi kuu ndio Esau. Yesu yupo upande wa Sterling, ambaye Sterling ni wana wa Israeli, ndio maana atakuja kutukomboa. Lakini anayeyafanya mambo yote haya ni Mungu Yahawa Bahashem Yahawashai. Yeye ndio anamdirect shetani, fanya hivi, fanya hivi. Ukienda kusoma story ya Ayubu, shetani hakuweza kumgusa Ayubu mpaka Mungu alipomwambia hebu jali nenda kumgusa. Shetani hakuweza, alimuua Ahabu kwa sababu Mungu alimwambia nataka Ahabu afe. Ukienda kusoma kwenye ile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nadhani ni 22, unaambiwa kama Mungu aliitisha kikao mbinguni, malaika wa nuru na malaika wa giza wote walikuwepo.
Kila mtu alikuwa anatoa hoja yake jinsi ya kumuua Ahabu. Malaika wa giza mmoja, pepo, akasimama akasema, mimi nitaenda kuwaingilia manabii wake, watatabiri uongo. Ahabu alikuwa anataka kwenda vitani. Kwa hiyo yule malaika muovu akaenda kuwaingilia wale manabii wake ambao anawatuma kila akitaka kufanya jambo, akamwambia uongo kwamba hii vita utashinda. Akaenda kule akauawa. Lakini pale Mungu ndio alikuwa ana control. Kwa hiyo Mungu ndio ana control hii dunia. Kwa maana nyingine, baya lolote linalotokea ni Mungu kafanya. Ngoja ngoja tuende kwanza tu, kwa sababu mtu anaweza akawa anajiuliza ho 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 ho. Ni Amos 5, Amos 3, Amos 3:6 anakuambia, je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Je, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Kwa mfano, hali mbaya moja, hali mbaya ni hili janga la corona. Biblia inakwambia mji utapatikana na hali mbaya, kwa mfano corona, Ebola, utumwa, Mungu hajafanya. Tarumbeta itapigwa, Mungu hajafanya. Unapopiga tarumbeta unaashiria kuna uovu unakuja. Ndio maana ya tarumbeta kwenye Biblia. Na moja kati ya tarumbeta ambazo tunapiga ni tunakwambia kwamba mwisho wa dunia umekuja. Kwa hiyo tuende kwenye Petro, nilitaka kusoma Petro wa pili 3. Anakwambia, wapenzi, waraka huu ndio wa pili niwaandikiao nyinyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo tupo hapa kukukumbusha na kukuamsha utoke katika huo usingizi, utoke katika dini, kwa sababu dini hawakuambii nini kinaendelea. Hapa tu nimesimama hapa nimeongea, hii ni dakika ni dakika 31, lakini nimeongea mambo mengi sana ambayo hivi punde yataupata ulimwengu. Lakini ukienda kanisani, umekuwa ukienda kanisani kwa miaka 20 sasa hivi hakuna kitu ambacho umeongea. Hawaendi kwenye nabii, hawazielewi nabii, wanaongea tu kuhusiana na mafanikio, au kwa Kiingereza wanaita prosperity doctrine. Na hicho ndio watu wengi wanataka kusikia, wanataka kusikia mafanikio. Ukifanikiwa alafu nini? Tufanye una mali nyingi, alafu serikali inakuja kuambia, kwa sababu serikali zote hapa duniani zinaongozwa na Esau Edom, wale wakubwa, ambapo hii dunia inaongozwa na familia 13 tajiri, sio serikali, sio Marekani. Marekani nayo Marekani wanaiambia nini cha kufanya. Ndio maana nilikuwa naenda kwenye hiyo story ya Kennedy. Kennedy alikuwa anaongea kuhusiana na hii serikali moja ambayo wanataka kuianzisha, kesho yake wakamuua. Sasa kutoka kwa Kennedy, marais wote wanaokuja kutawala pale wanawekwa kwenye kiti, wao ndio wanawachagua kwanza, wakina Biden, wakina Trump, wakina nani. Ndio maana kila rais wa Marekani anayekuja anafanya mambo yale yale. Unaona? Kwa mfano rais aliyekuwa kipindi Marekani inaenda kwenye vita ya Vietnam, alikuwa hajui hata wanaenda kwenye vita ya Vietnam kwa sababu gani. Alipokea tu oda kutoka juu, kwa sababu yeye hayuko juu, alitoka juu akaambiwa tunaenda vita Vietnam, tunaenda vita kwenye Middle East, tunaenda vita Mashariki ya Kati. Ni oda zinakuja kutoka kwa watu huko juu. Hao ndio wanaitawala hii dunia, na hao ndio wanakupa misaada. Wameanzisha mabenki ya IMF, benki kuu. Unaona? Ndio maana ukienda kule kuomba msaada, unaenda wanawanyenyekea, wanakwambia tuna masharti haya hapo, unatakiwa pitisha pitisha ushoga bwana. Hao ndio waovu ambao wanaitawala dunia. Anakwambia mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Watu wenye kudhihaki wafuatao tamaa zao wenyewe. Unaona? Watu ambao wanataka waendelee kufanya ushoga, watu ambao wanataka waendelee kulala na wake za watu, watu ambao wanataka waendelee kufanya uzinzi, watu ambao wanataka waendelee kufanya matukano, watu ambao wanataka waendelee kuwaibia maskini. Kwa mfano haya maserikali yametengenezwa yana mianya mingi. Ndio maana watu kama kina Kigwangalla wanaiba mahela huko na hamna mtu anayewaambia. Wanatumia mianya ya serikali kuwatapeli na kuwadhulumu watu wanyonge.
Watu unakuta mtu anamiliki mabilioni ya pesa, lakini huku mtaani kuna mtu hawezi kununua hata mchicha. Na kuna watu bado wanataka waendelee kuishi. Kama kuna hapa juzi tu ilikuwa ni tunasherehekea, tunaadhimisha Tanzania ilipopata uhuru. Wewe una uhuru gani wewe? Unataka uendelee kuishi katika haya maisha? Unayapendea nini haya maisha? Ndio maana tuko nje hapa tuna push, tunakwambia kwamba ufalme wa mbinguni unakuja. Serikali ya Bwana hawa Bahashimu ya Washai inakuja. Unaona? Tunatangaza mwaka wa kufunguliwa kwetu. Unaona? Tunatangaza mwaka wa kuwa liberated. Kwa sababu sasa hivi wana wa Israeli bado tunaishi utumwani, hatuna uhuru. Dunia yote hii ilitengenezwa kwa ajili yetu, lakini kuna mama anakosa ugali, anakosa kula milo mitatu. Alafu huko hapo unasema kwamba unaenda kupiga kura ya nini? Kama mtu mwenye akili timamu unaenda kupiga kura ya nini? Kwa sababu serikali yote hii imetengenezwa na mianya. Hata ainuka kiongozi mkali kiasi gani, mianya itakuwepo tena na hela ndio sasa cha ajabu akiinuka kiongozi mkali ndio hela zinapigwa sasa. Unaona? Mnachagua diwani. Unaweza ukachagua diwani ambaye mlikuwa mnakaa naye kwenye bao kila siku mnaongea shida zetu, lakini akifika kule anakugeuka. Anakukumbuka ili iweje? Yeye ana familia yake na watoto wake, akukumbuke wewe ili iweje? Unamsaidia nini wewe? Unaona? Maisha yenyewe mafupi haya. Unaona mtu unaingia kwenye udiwani ukiwa na miaka tuseme 40 au 35. Umebakiza miaka kidogo tu ufe. Unakaa unajiuliza, mimi nikifa hapa, nikifa ndio basi sasa ninakaa na kupigania wewe ili iweje? Mimi nakula naponda mali, kifo chaja. Ndio msemo wa watu wengi wanasema hivyo. Anakwambia maana, anasema ngoja. Anakwambia mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kuzihaki wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala. Anakwambia tangu hapo babu zetu walipolala. Ndio hiyo unaenda sasa kwenye unaongelea kuhusiana na habari za toka mitume wameanza kuhubiri Yesu alipokufa mpaka leo. Utaambia ule mwisho, ule mwisho unakuja, ule mwisho uko wapi sasa? Ule mwisho hatuoni kabisa. Unaona? Anakwambia tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo. Maisha ni haya haya, unaishi miaka yako 50 unakufa. Vitu vile vile. Dunia haijabadilika. Mzungu bado anatawala. Sisi bado tuko utumwani. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha uongo, unaona? Kwa hiyo Biblia inajua mawazo yako. Kwa sababu Mungu amekuumba wewe, Mungu anajua unawaza nini. Anakwambia tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia. Wewe sio wa kwanza. Hata kipindi kabla ya mafuriko ya Nuhu kuna watu walikuwepo kama wewe. Walikuwa wanaongea, wanazihaki mitume na manabii. Lakini sasa hivi wako wapi? Majina yao hata kwenye Biblia hayajatajwa, kwa sababu utatajaje jina la mpumbavu? Anakwambia lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Ndio maana nikakwambia mwisho usingeweza kuja miaka 400 iliyopita, kwa sababu huu moto unaoongelewa hapo utakuja kwa njia ya mabomu ya nuclear, au kwa Kiingereza tunaita thermonuclear war. Kwa hiyo yale mazingira ambayo yana support mwisho yalikuwa bado hayajaja, lakini sasa hivi yapo. Karibuni kila nchi hizi kubwa kubwa hizi zinamiliki mabomu ya nuclear. Kwa hiyo Mungu anajiandaa kuwasha moto hapa duniani. Kama Yesu alivyokuja, nimekuja kwamba moto ulikwisha kuwashwa tayari. Kwamba anakwambia kwamba nimekuja kuleta moto duniani na ingali umekwisha kuwashwa. Anakwambia na ingali umekwisha kuwashwa. Anakwambia kwa neno lilo hilo Zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka elfu na miaka elfu ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali kuvumilia kwetu, maana hapendi mtu yoyote apate, bali wote wafikie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Siku ya Bwana itakuja kama mwivi kwa wao ambao hawaangalii. Na unapokuwa unaangalia, kwa mfano Yesu alikwambia unatakiwa uamke uangalie, unaangalia nini? Unakuwa tunaita unakuwa watchman. Unakuwa unaangalia kwa mambo mbalimbali yanayoendelea duniani. Kwa mfano kama hivi vitu nimekwambia alama ya mnyama. Sasa hivi kila mtu hapa duniani anajua kwamba kumbe hili jamaa linaloitwa lizungu ni lipumbavu. Ni msenge. Unaona? Unaanza kuona kama dunia tunakoelekea mbona kama sasa huu ndio mwisho. Unaona? Kwa hiyo unapoangalia sio tu unaangalia, kuna watu wengine wanajua tupo mwisho lakini hawajui, hujui maandiko. Ni maandiko gani yana support kwamba tunaishi mwisho. Sio tu swala la wewe kujua nahisi kama, kuna watu wengine wanasema nahisi kama huu ndio mwisho. Sio unahisi kama, unatakiwa uje ufundishe Biblia kama mimi ninavyoenda kwenye maandiko hapa. Sio unahisi kama huu ndio mwisho. Nakwambia lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa kishindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa. Hiyo tunaenda kwenye ile ziwa la moto ambalo litakuja kwa vita ya tatu ya dunia, na kufumuliwa na nchi za kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa nyinyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Hilo ndio sala. Sio wewe unasema nahisi kama mwisho ule umekuja, alafu hapo hapo unaenda ukutana na mwanamke unafanya naye mapenzi kinyume na maumbile. Mwanamke wako unafanya naye mapenzi kinyume na maumbile. Unafanya ujinga. Wengine mnalala na watoto wenu, mnalala na ndugu yako, unalala na mtoto wa baba mdogo. Unafanya ujinga wa kila aina, bado unaiba, unaibaiba. Haujauweka moyo wako kuwa nini? Kuwa sahihi mbele za Mungu. Bado unaendelea kufanya chochote unachotaka. Lakini sasa sisi hapa tupo kukuambia ule mwisho umekaribia. Ni wewe uamue kutubu. Na unapoongelea swala la kutubu ni unapoongelea toba unaambiwa ni kugeuka. Au anakuambia toba ni action. Unatakiwa unaposikia injili unachukua action. Unachukua hatua. Ndio ile anakuambia chukua kwamba haki, elimu, chukua hatua. Unapopata hii elimu unatakiwa uchukue hatua. Sasa nimeshasikia neno, nikitoka hapo nifanyeje? Unatakiwa ubadilike, utoke kule ulipokuwa duniani uje kwenye nini tunasema kwenye nini? Kwenye huu ulimwengu mwingine, ulimwengu wa wana wa Israeli, kwa sababu Israeli ni ulimwengu unaojitegemea. Kwa mfano Biblia inakwambia kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hilo neno ulimwengu lilikuwa inaongelea ulimwengu wa wana wa Israeli. Hiyo inapatikana katika Isaya ya 45:17 kwamba Israeli ni ulimwengu usiokuwa na mwisho. Unaona? Ukienda kwenye ukisoma habari za Ibrahimu aliambiwa nitawafanya uzao wako kuwa kama nyota za mbinguni. Je, nyota za mbinguni zina mwisho? Unaweza kuzihesabu. Kwa hiyo Israeli ni ulimwengu unaojitegemea, ni ulimwengu ambao ni tofauti na ulimwengu mataifa mengine. Kwa hiyo unatubu. Ulikuwa unavuta bangi unaacha, ulikuwa unavuta sigara unaacha, ulikuwa unatembea na wake za watu unaacha, ulikuwa unaishi maisha ya tunaishi haya maisha ya kutokujali. Unaamka tu asubuhi wewe unaenda kunywa pombe mpaka kesho yake. Na kama wewe sasa wewe unakuwa kama ni mwanaume wa taifa la Israeli, mwanaume unayejijua wewe ni Israeli. Kitu kinachofuata ni unatakiwa uende nje. Ukishaielewa Biblia, si umeshatubu, umeelewa Biblia, umeelewa nini unatakiwa kufanya, unatakiwa uende nje ukawaambie wanaume wenzako katika taifa la Israeli ambao ni maniga, Wahindi wekundu na Malatinos kwamba mwisho unakuja jamani, tubuni na nyinyi ili tupate kuondokana na hii dhahama itakayotupata mwisho. Unatoka katika tamaduni za watu kwamba unaenda kanisani, unaenda kanisani, unarudi. Na ukiongea na watu wanaoenda kanisani kabisa, wao hawapo hapa kumwabudu Mungu, wapo hapa kujishikiza kwa Mungu ili wapate Kupita hapa, kwa sababu hii safari ya duniani hapa wanahitaji baraka, wanahitaji hela, wanahitaji nini. Kwa hiyo wanajishikiza kwa Mungu ili wapate kupita. Hakuna mtu aliyeko kanisani anaamini tu tunaishi mwisho na hawajui nini kinaendelea. Wao wanachofundisha kule ni mafanikio. Kuwa na imani utafanikiwa. Nani amekwambia kwamba unatakiwa ufanikiwe? Na unataka ununue magari, ununue masemitela ya nini? Unataka ufike usome ufike chuo kikuu uwe profesa kwa ajili gani? Ndio maana Biblia inakwambia haya sio mapumziko yetu. This is not our rest. Haya sio mapumziko yetu. Ngoja nikasome. Unaona? Haya sio mapumziko yetu. Kitabu cha Mika 2:10 anakwambia ondokeni. Unaona? Anakwambia ondokeni mwende zenu, maana hapa sio mahali pa raha yetu. Hapa naongea kwa wana wa Israeli. Siongei na kila mtu. Anakwambia maana hapa si mahali. Anakwambia maana hapa si mahali pa raha yetu. Anakwambia ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha zetu, pa raha yenu. Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa. Kwa sababu ya uchafu gani? Ukiangalia tu hapa Mbeya, karibuni kila mtu anataka kuwa shoga sasa. Hapa Mbeya tu. Na Mbeya ni moja kati ya sehemu ambazo zinafahamika kwa kuwa na makanisa mengi. Je, sehemu nyingine huko ukienda huko Dar es Salaam na huko Arusha, unaona? Unaambiwa mtaangamizwa na maangamizo mazito sana. Ndio tunakoelekea sasa hivi, hizi siku za mwisho maangamizo yatakuwa mazito. Tunaelekea kipindi cha ziki kuu, au tunasema taabu yake Yakobo, ambayo itakuwa ni wakati ambapo dunia haijawahi kushuhudia kipindi kama hicho. Ukienda huko nyuma kwenye historia kuna mauaji mengi yamefanyika, mauaji ya kinyama. Ukienda hata kipindi cha Hitler, amewaua watu kwa kuweka kwenye gas chamber, anakuweka kwenye magesi ambayo yanakuua, amekata watu viungo. Ukienda hata kwa Idi Amin. Lakini anakwambia hii ziki kuu ni itakuwa ni yani hao wakina Idi Amin wakina Hitler hao ni cha mtoto ukilinganisha na ziki kuu. Itakuwaje? Mimi na wewe hatujui. Tupo hapa kukuambia, lakini inakuja, sababu hicho ni kitu cha sure. Unaona? Kwa hiyo tukitoka hapo, kwa sababu tunaongelea mwisho, twende kwanza kwenye Mathayo ya 25. Mathayo 25 anakuambia, ndipo ufalme wa mbinguni ulipofananishwa na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi, ambaye na bwana harusi anaitwa the bridegroom, ndio Yahawashi anaitwa. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Kwa hiyo hii watano inawakilisha tunasema ni namba iliyokamilika. Kikundi fulani cha watu watakuwa ni wenye busara, kikundi fulani cha watu kitakuwa wapumbavu. Kama wewe unaweza kuwa miongoni mwa wapumbavu usipoangalia. Anakwambia wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nayo. Sasa hivi unaweza kuwa unatusikiliza unasema hawa jamaa wanachokiongea ni sahihi, lakini mimi bado nataka nikanunue kwanza kiwanja, nataka nikalime shamba la korosho, nataka kwanza nitengeneze uchumi wangu kikaa sawa. Sasa utakuta nafasi yako ishachukuliwa. Ndio anakwambia wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Unapoongelea mafuta unaongelea uelewa sahihi wa hii Biblia, kwa sababu Biblia kuna namna fulani ambapo unatakiwa uielezee, tunaita kwa Kiingereza breakdown, ambapo hapo mstari unatakiwa mstari kwa mstari, sababu kuna watu wengine wanasoma Biblia unakuta sehemu mbona kama inapingana. Wazungu wanakuambia precept, sio wazungu. Biblia yenyewe kwenye kitabu cha Isaya, ngoja niende kwenye kitabu cha Isaya afu nitarudi hapa. Kitabu cha Isaya nadhani Isaya ya 28 anakuambia, Isaya 28:9 anakuambia atamfundisha nani maarifa? Ndio ile sasa unaenda kwenye Mathayo ya 25 anakuambia taa yako inatakiwa iwe inawaka ili wewe uwe kama yule mwanamwali mwenye akili, sio mwanamwali mpumbavu ambaye taa yake haikuwaka. Hapo sasa ile taa kuwaka, tunaenda kwenye maarifa na kuangalia ule mwisho unapokuja. Unauangalia ule mwisho, huo mwisho unakuja, huo mwisho unakuja, na mwisho unakuja. Ambapo moja kati ya kuangalia ni unatakiwa uangalie kwa sababu nabii ya mwisho, sasa hivi tumebakiza nabii kuu mbili tu. Biblia nzima na ukubwa wako unavyoiona hivi, tumebakiza nabii mbili tu, ambapo ni alama ya mnyama Alama ya mnyama ambayo nimekwambia ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele kufanya kuwa ya lazima. Kwa sasa hivi tunakoelekea huko itafanya kuwa ya lazima. Kuna kitu kinaitwa ID 2020. Hapa duniani hautakiwi kuzaliwa na kuishi tu, wanatakiwa wakutambue. Hiyo serikali moja inatakiwa kutambue ni fulani fulani anaishi sehemu fulani, sio unaishiishi tu. Inaitwa ID 2020 ambayo ndio hiyo kompyuta ndogo ina majina mengi, ID 2020 na RFID microchip, na itakuja kwa namna nyingi nyingi. Ndio maana Biblia inakwambia ingewezekana huyu jamaa angewadanganya hata wateule, kwa sababu wewe unaweza ukajikuta upo kwenye umeshaiamini Injili na Biblia unaijua, lakini una ulemavu fulani, nasema una kisukari. Elon Musk ili jamaa likaja kwamba sisi tunaweza kukutibu kisukari, na ukaona watu wanatibiwa, unaweza ukapata nani, unaweza ukapata nani tamaa. Unaweza ukawa wewe ni kilema, unaweza ukapata tamaa, unaweza ukawa na magonjwa mbalimbali, kwa sababu magonjwa ataweza kutibu kwa kutumia teknolojia. Ndio ile Biblia inakwambia akafanya miujiza mbele ya mnyama. Ukienda tena kwenye Mathayo anakwambia ingewezekana hata wateule wangeweza kuwadanganya, lakini haiwezekani kwa sababu tunaishi ndani ya hawa hawashai. Anakwambia atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Unapoongelea maziwa pia unaongelea haya maarifa ya neno la Mungu kwa usahihi wake. Unaona, kwa sababu maarifa si maarifa mpaka yatakapofundishwa kwa usahihi. Unaona? Unaona? Ndio maana chakula si chakula mpaka utakapokula chakula sahihi. Anakuambia kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Hiyo inaenda kwa mfano unapokuwa hapa anamaanisha nini? Kwa mfano unapokuwa unafanya somo la nani kuhusu ubatizo. Unaona? Unapofanya somo kuhusu ubatizo hauwezi ukaenda tu sehemu ambapo let's say sehemu ambapo Yesu alibatizwa unasoma tu pale afu unaanza kuelezea wewe kwa jinsi unavyoelewa. Unatakiwa uchukue hapa, uchukue hapa. Hii ndio inaitwa kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri, unachukua hapa. Na unapoongea amri tunaonyesha amri ni kile kifungu au kanuni, kwa sababu amri na kanuni ni kitu kimoja. Unachukua kifungu hapa kinachoongelea ubatizo, kwa sababu fungu moja la Biblia linaweza likawa linaelezea kitu fulani, lakini lisikielezee chote. Ukaenda ukachukua na mafungu jingine na fungu jingine na fungu jingine, yakawa mafungu matano, inakamilika ile maana. Kwa mfano kama unafanya somo la ubatizo au imani, neno zima linakamilika. Hiyo ndio amri juu ya amri. Ndio nyewe Wakristo mnasema kwamba sasa wewe unatuelezea Biblia, kwani wewe umeenda kusomea Biblia? Biblia inakwambia nimfundishe nani maarifa, kanuni juu ya kanuni, amri juu ya amri. Hiyo ndio inaitwa Biblia, inajielezea yenyewe. Hauhitaji kwenda kusoma theolojia. Kwa mfano zamani babu zetu huko Israeli unadhani walikuwa wanasomaje Biblia? Amri juu ya amri. Kwa hiyo tuendelee, anakwambia amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo unachukua huku kidogo, ndio nilikuwa nakuelezea. Unachukua fungu fulani hapa, unachukua fungu na huku kidogo. Unapochukua huku kidogo na huku kidogo unapata maana nzima. Kwa Kiingereza tunaita precept must be upon precept. Anakwambia, unaona? Kwa hiyo inatakiwa iwe unachukua huku kidogo na huku kidogo na huku kidogo, unakamilisha neno. Kwa nini tumejuaje mzungu ndio yule mkengeufu? Tumechukua huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo, tukaona zile sifa zinazoongelewa hapa zina point mzungu, kwa sababu hakuna mtu mwingine hapa duniani amefanya maovu kama huyu jamaa. Unaona, kwa hiyo huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo tunakamilisha kitu kizima. Unaona? Kwa hiyo tunarudi tena kwenye Mathayo ya 26 ambapo alikuwa anaongelea kwamba anakwambia wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Mafuta ndo hili neno la Mungu, ambapo maandiko, ukiyajua maandiko katika usahihi wake, huyo ndio Roho Mtakatifu. Unaona, Roho Mtakatifu ni maandiko, maandiko ambayo unatakiwa uyajue katika usahihi wake. Na unayajuaje maandiko katika usahihi wake? Ukiwa unaongozwa na malaika. Kwa hiyo malaika jumuisha neno la Mungu, huyo ndio Roho Mtakatifu. Kwa sababu unaweza ukawa unachukua huku kidogo na huku kidogo, lakini ukachukua vitu ambavyo sio sahihi. Ukachukua huku kidogo na huku kidogo, vitu ambavyo sio sahihi. Mtu anaweza akauliza, unaweza ukachukua huku kidogo na huku kidogo likawa vitu ambavyo sio sahihi.
Kwa pale malaika anatakiwa wakati unachukua huku kidogo na huku kidogo, malaika anatakiwa awe anakuongoza. Malaika anatakiwa awe ana control akili yako. Unaona? Nakwambia basi wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Ndio tunachokifanya sasa hivi. Anakwambia hata bwana harusi alipokwisha, alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizini. Tunaenda kwenye ile ile swala kama Yesu Bwana amekawia, Yesu amekawia, Yesu amekawia, ndio watu wanavyosema. Unaona? Watu wanasema ule Yesu amekawia Bwana. Yesu haji Bwana amekawia, unaona? Ndio wakati tuliopo sasa hivi. Anakwambia lakini usiku wa manane ndo sasa hivi sasa usiku wa manane. Anakwambia usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwendeni kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na wauzao wakati huo watakuwa hawapo. Wanaouza mafuta ni manabii. Unaowaona tuko njia panda, tunakuhubiri utubu, ufanye hivi. Tunaivunja vunja Biblia kwa sababu Biblia inatakiwa ivunje vunjwe. Unaona, neno la Mungu linafananishwa na chakula, lakini wewe utachukua mguu mzima wa mbuzi ukaanza mguu mzima wa mbuzi, hicho ni chakula, lakini utakula mguu mzima wa mbuzi, lazima uvunje vunje uwe laini. Ndio maana mafungu mengine ya Biblia yanaitwa maziwa, mengine yanaitwa nyama. Mafungu yanayoitwa maziwa ndio yale marahisi. Kwa mfano, kujua wewe ni mwana wa Israeli, kujua adui yako ni nani, ambaye ni hawa wanaojiita wazungu. Kwa sababu moja kati ya kuwa kwenye huu ukweli, unatakiwa ujue adui yako ni nani. Hiyo ni Zaburi ya 83. Zaburi ya 83 inaongelea maadui zetu wote, akianziwa na mzungu pale Esau Edom. Kwa sababu Esau Edom ndio yupo katika mstari wa mbele kuhakikisha sisi tunaishi maisha magumu hapa duniani. Hilo ndio jambazi kuu kwenye hii movie. Unaona? Akwambia na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Kwa sababu wale wanaouza mafuta, kama unaona hapa kulikuwa kuna wanawali 10, lakini anawaambia kuna wengine walikuwa wanauza mafuta. Wewe unadhani wale waliokuwa wanauza mafuta bibi harusi atakuja waendelee kuuza mafuta wasiende kumuona? Kwa hiyo hata ukishika njia kwenda kununua hautawakuta wale wauzaji, kwa sababu wale wanaouza ndio wenye mafuta. Sijui kama unaelewa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, kwa sababu walienda kule wanaouza wakawakosa, wakarudi huku. Akamwambia, akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui nyinyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Unaona? Kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Na unakeshaje sasa? Ndio tunarudi kwenye Mathayo ya 24. Unaangalia zile ishara ambazo Yahawashi aliwaambia wanafunzi wake. Nakwambia Mathayo 25 anakwambia Yahawashi akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamtayaona haya yote. Amini nawaambieni, hatasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Unaona? Tunaruka mstari wa 3, anakwambia hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa unauliza, haya mambo yatakuwa lini? Unaona? Anakwambia nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Yahawashi, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Ndio kinachoendelea Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati pale ni matetesi ya vita kila siku, na hayo matetesi ya vita yameenda kwenye level nyingine. Sasa hivi Israeli na Irani wanashambuliana kabisa, na Marekani na Urusi, China, kila mtu yuko pale. Hiyo unaenda kwenye kitabu cha Joeli wa 3 kwamba Mungu atawakusanya mataifa wote, atawaleta katika bonde la Yehoshafati, na bonde la Yehoshafati inaongelea pale Mashariki ya Kati, ili kuwahukumu. Kwa Kiingereza tunasema to deliverance them for my people. Unaona, kwa sababu ya haya mambo aliyotufanyia, kwa sababu Biblia inakwambia usisahau, Biblia inakwambia wana wa Israeli ni mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo Esau alichokifanya ni amemchoma Mungu kwenye mboni. Wazungu wanasema amempoke Mungu. Kwa hiyo Mungu ni sawa na wewe unapoenda kumchoma baba yako kwenye mboni, utatolewa na hilo kofi. Ndo Mungu anajiandaa kumtoa Esau na hilo kofi atoke kwenye uso wake, na hilo kofi litakuwa ni heavy, afadhali hata kofi utakalopigwa na baba yako. Naambia kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa. Njaa inakuja pia. Nakwambia na matetemeko ya nchi katika mahali mahali.
Kuna siku hapa juzi, ni kama wiki mbili zilizopita, Marekani ni state kama 5 za Marekani zilitandikwa na pepo za kisulisuli kama 30 na ukienda ukaangalia, ukiingia YouTube ukaangalia maeneo ambayo unaona maeneo ambayo kuna matetemeko ya ardhi ni kama ni sehemu zote yaani kwamba ukiangalia ile ramani ya matetemeko ya ardhi yaliyotokea hii 2021 tu ni karibuni sehemu zote, na yataendelea kuongezeka. Anakwambia haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Na utungu unapoanza, kwa mfano utungu wa mwanamke unapoanza, hakuna kusema kwamba tulisahau bwana kumpa zile chips zake, ngoja ale kwanza ili apate nguvu za kusukuma mtoto. Utungu ukishaanza ndo basi tena. Anakwambia wakati huo watawasaliti nyinyi mpate ziki, nao watawaua. Hii inaenda inaunganika na alama ya mnyama, kwa sababu kila mtu atakuwa kwenye huu mfumo wa mnyama. Kwa hiyo wale wachache ambao hawatakuwa kwenye huu mfumo wa mnyama, kutakuwa na njia mbalimbali za kuwaripoti kwamba huyu jamaa hataki yeye kupata chanjo ya corona, huyu ndio anatuambukiza, huyu bwana hataki yeye kupata alama ya mnyama, ndio maana msaada haujaja kijijini kwetu. Huyu jamaa tumemuona akihubiri njiani akiwakataza watu wasichukue alama ya mnyama. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Sisi tunaohubiri njia panda hakuna mtu anayetupenda. Kila mtu anacheka, anasema nyinyi mmechanganyikiwa. Nyinyi. Kwa mambo nayoongea hapa naonekana kama nimechanganyikiwa. Unaona? Anakwambia ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo. Hapo unaenda sasa kwenye dini. Wana huko dini bado wanakupumbaza, wanakwambia hamna bwana, hakuna kitu chochote kitatokea. Kwanza kinyume chake wao wanaombea amani. Wewe kama mwanaume wa taifa la Israeli, kwa sababu Mungu anadili na wanaume tu, wanawake nyumbani. Mwanamke hutakiwi kuhubiri, hicho ni kitu kingine. Tena hiyo ipo kwenye Agano Jipya kabisa. Kwa sababu hii ni vita. Waliokuwa wanaenda vitani zamani Israeli nani? Wanaume. Na sasa hivi hii ni vita ya kiroho, hakijabadilika kitu. Kwa sababu sisi tunatakiwa tuhubiri njia panda. Mwanamke unaweza kaenda njia panda, wakikubaka, wakikufanyia kitu. Ukiwa unahubiri mtu akaja kukutongoza, bwana dada nimekupenda, naomba usimamishe kwanza nikutongoze. Utasema nini? Tena afu kwanza wanawake wengi wao wanakuwaga wapo kwenye feeling zao. Unaweza ukashangaa mwanamke anaanza kuongea akakumbuka aliachwa, aliachika, akaanza kuongea ujinga. Kwa hiyo kama wewe mwanaume wa Israeli, sasa hivi tunaishi kwenye kipindi cha nini? Cha vita. Unaona? Ni jukumu lako kutoka huko kwenye makanisa hayo, manyumba ya usingizi, kwa sababu kanisani ni nyumba ya usingizi. Anakuambia na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi umeshapoa zamani. Unaweza kukuta mtoto mdogo wa miaka 17 katoa mimba kama 10. Je, hapo kuna upendo? Tukiongea kwa lugha rahisi, ameua watu 10. Lakini sheria inamruhusu kufanya mauaji. Mwanamke unaweza kukutana na sasa hivi dunia imeharibika, unaweza kukutana na kisichana kidogo, yani hakiwezi hata kunyanyua hivi mkono, lakini kameshatoa mimba kama 20. Unaweza kukutana na msichana hawezi hata kukuangalia machoni, lakini ametoa mimba nyingi. Pendo wa wengi kupoa. Na mambo mengine ambayo sihitaji kuyaongelea. Anakwambia lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini hapa hapa kuna watu wanajiita wao ni walokole. Biblia inakwambia atakayevumilia mpaka mwisho yeye ndio ataokoka. Tuendelee. Anakwambia tena habari njema za ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Ukristo umeshahubiriwa ulimwenguni kote miaka 2000 iliyopita, lakini mwisho haujaja. Kwa hiyo hii habari njema inayoongelewa hapa ni hii unaotuona njia panda. Nakwambia wewe ni mwana wa Israeli. Natakiwa utubu, urudi katika ulisi wako, na ulisi wako ni Biblia. Ulisi wetu si shamba. Ulisi wetu ni Biblia na kumtukuza Mungu Yahaba Hashem Yahshai. Anakwambia kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Ndio tunachokifanya. Sasa hivi tupo YouTube, kila sehemu YouTube utakapofungua tupo. Utusikilize usitusikilize, lakini tayari huo ni ushuhuda. Hukumu itakapoanza utaanza kusema niliwaona bwana, wale jamaa niliwaona. Anakwambia hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, hiyo turuke. Luka 21 anakuambia kwa kuwa wakati huo kutakuwapo na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu. Kwa hiyo mauaji yote ulishawahi kukutana nayo ukayasoma kwenye historia ukashangaa, Hiyo itakuwa ni cha mtoto kwenye ziki kuu. Nakwambia haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo hazitafupizwa. Kwa hiyo hii ilikuwa haiongelei utumwa wala nini, ilikuwa inaongelea mambo ambayo yatakuja. Asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Kwa hiyo hiyo ndo ziki inayokuja. Hautaweza kununua wala kuuza usipokuwa na alama ya mnyama. Hautaweza kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama. Hiyo ndio itakuwa itakuwa kama nyimbo ya nani? Itakuwa kama nyimbo ya nini? Itakuwa kama nyimbo ya Midogi Latifa. Kwa sababu nyimbo ya Midogi Latifa ilikuwa kama wimbo wa taifa. Kila sehemu ukipita inapigwa, kila sehemu ukipita inaimbwa. Na huko sasa alama utaweza kuuza wala kununua usipokuwa na alama ya mnyama. Watatengeneza mpaka na biti. Matangazo utakuwa yaani tunaongea kama utani, unaweza kuwa unacheka. Kama sasa hivi matangazo ukifungua tu redio, tangazo la chanjo, tangazo la chanjo. Sasa hivi wapo wanawabembeleza, baadaye itakuwa ni lazima. Ili waweze kukufinya vizuri, watasema hautapokea baadhi ya huduma za kiserikali usipokuwa na chanjo. Hapo ndipo nani atajulikana alikuwa anaamini nini. Na makanisani wataanza kuhimiza. Kwa mfano kama sehemu kama Marekani mambo yashaanza, baadhi ya sehemu zinaanza kuwa lazima. Australia huko, Ujerumani, hapa Kenya na wapi. Je, unajua ni wakina nani walipo mstari wa mbele kuwafanya watu wenzao wakapokea chanjo? Wachungaji. Wanaanza tena kukuambia kama ilivyo chanjo ya surua, kama ilivyo chanjo ya kichaa cha mbwa, kama ilivyo chanjo ya mafua ya ndege, na hii ni chanjo kama chanjo nyingine, kapokee. Na nakwambia ukipokea chanjo hakika utakufa. Kwa sababu chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama. Ndio maana unaambiwa hauwezi kununua wala kuuza usipokuwa na chanjo. Hiyo haileti picha fulani kichwani mwako kwamba hapa mbona kama wanaongelea kama alama ya mnyama fulani hivi. Kwa hiyo chanjo ni kitangulizi cha alama ya mnyama. Na mimi nitafika hapa, huu ndio utakuwa mwisho wangu. Nampa sifa na utukufu ni Yahweh Bahashem Yahushai Bahashem Ruach Kadashi, ambaye ndio Mungu wa Israeli, kwa kutupa pumzi na uwezo wa kufika hapa njia panda. Sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa hiyo tukutane wiki inayokuja.